Sasa naongea na watu hapa ambao wengi huwa wanafanya vibaya, sawa, kwenye hii swala inaitwa prospecting. Prospecting ni kitendo cha kwenda kuconnect na mtu ambaye unataka ajifunze kuhusu biashara yako, awe mtu wako, yani awe mwanachama, si ndio hivyo? Au awe aje kuwa mteja. Si umenipata point yangu? Sasa unatakiwa ujue unapoenda kwa mtu kuna watu aina nne. Kuna stage nne za kumpitisha mtu. Unapoenda kwa mtu ambaye haufahamiani naye chochote, huyo mtu anaitwa mtu wa baridi, sawa? Inaitwa cold prospect. Yani inaitwa cold. Cold ni wa baridi, sawa? Mtu ambaye ni cold ni mtu ambaye haumjui, hakujui, hajui unafanya nini, hafahamu wewe ni nani, hata sura yako haifahamu. Ila ndio mmekutana naye kwa mara ya kwanza jamani. Inawezekana ikawa kanisani, msikitini, au umeonana naye tu njiani, au ulikuwa unaweka sheli mafuta ukamuona, au ulikuwa unanunua vitu fulani, au umeenda kanisani umemwona mtu ambaye anakufaa, au barabarani umeongelea naye umeona anakufaa. Yaani popote pale, hata msikitini popote. Umeipata point yangu? Inaitwa cold, sawa? Haya, kuna watu aina ya pili hapa. Huyu cold, kuna hapa anaitwa warm. Warm ni mtu wa uvuguvugu, sawa? Mtu wa uvuguvugu manake huyu mtu anakufahamu ila sio sana. Umenipata point yangu eh? Anaweza kujua sura yako, amekuona mara moja au mara mbili au mara moja, mshaongea naye. Basi yani anakujua lakini sio kivile sana, sawa? Alafu kuna mtu anaitwa hot. Hot ni mtu ambaye ni wa moto. Wa moto maana yake mnafahamiana naye, anakujua, unamjua. Umenipata point yangu eh? Sasa unapoenda nje, lengo lako unapokutana na mtu yoyote jamani, huendi pale kumfanya anunue bidhaa hapo hapo au ajiunge hapo hapo, sio lengo. Lengo lako umtoe huyu mtu kutoka kuwa wa cold au wa baridi, sawa, umpeleke awe hot. Hot maana yake anakujua, mnafahamiana naye. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo kumtoa hapa hadi kumpeleka pale ni mahusiano ambayo unayajenga naye. Umenipata point yangu? Mnapoanza mwanzoni, huyu mtu mnakuwa mjuani, amuelewani, yani amfahamiani, ila kumbuka lengo lako kichwani ni nini? Swali zuri. Watu wengi lengo lake ni kwamba huyu mtu amemwona huyu ana basi, oh, shikamoo mzee, nataka na dawa, nataka nikuuzie. Inakuwa ni awkward moment. Inawezekana ukauza hapa na pale, lakini mimi nataka nikufundishe ili uuze sana, yani iwe tabia yako, ujue unachokifanya. Umeipata? Kwa unapokutana na mtu, kwanza kama unataka kumpitch kuhusu dawa, si umenipata? Unamfuata yule mtu, unasalimiana naye, okay? Unatabasamu, unamshika mkono, umenipata? Unamwangalia machoni. Hiyo ni formula. Alafu baada hapo unamwambia unachokitaka. Pitch yangu mimi huwa ni hivi yangu sasa. Naitwa Mwijage mzee, umependeza. Au mzee umekaa fresh, unaonekana mzee mfanya biashara yani. Mzee uko vizuri. Yaani natafuta kitu cha kumcompliment huyu mtu ajisikie vizuri. Tumenipata point yangu. Baada ya hapo namwambia mimi naitwa Mwijage, nimetokea kampuni inaitwa Bright Future. Umenipata? Tupo hapa Dar es Salaam, tunataka kuwafikia watu ambao wanajali afya zao. Nimekuona mzee unajali afya yako. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunadili na kufanya utafiti wa bidhaa za tiba lishe ambazo zinatoa matatizo mengi sana ya kiafya kama vile bawasiri. Kutokana na huyu mtu alivyo, kama ni mwanaume, bawasiri, viungo, tatizo la tezi dume, tatizo la nguvu za kiume, uzazi na kadhalika. Umenipata? Pressure, umenipata? Ninapomwambia hivi huyu mtu namwangalia anachokisema. Namuona mtu anazama wapi. Sometimes anaweza asizame popote. Akaniona tu, sawa. Kwa hiyo nipo hapa nimekuona mzee unapenda afya. Kwa hiyo unaweza kuwa nimuelewa. Unaweza kuwa huna tatizo lolote. Au unaweza kumfahamu mtu mwenye tatizo lolote la kiafya. Kawaida huwa tunatoa information na tunaweka watu kwenye semina zetu wanajielimisha. Kuna wataalamu pale ofisini kwetu, lakini vile mimi naweza kukuelimisha kwa sababu na vifaa vingi na tools ambazo naweza nikakutumia kwenye WhatsApp yako ukawa fresh. Mzee anasema nipe namba yako ya simu, naweza nikakutumia hizo information, lakini naweza ukamsaidia mtu mwingine mzee wangu. Umenipata? Ninapoongea hayo maneno watu wengi hawataki wa focus wao, wanataka wafocus mtu mwingine, sema sio yeye. Umenipata point yangu? Huyu mtu ananipa namba yake ya simu. Akinipa namba yake ya simu maana yake tayari hapa. Alikuwa cold, amenijua mimi ni Mwijage, lakini anijui sana kwa sababu hapo tumekutana strangers. Lengo langu ni kwamba huyu mtu anajua kabisa. Nikifika nyumbani au baada ya masaa 5 au 6 nitampigia simu. Halo, Mr. Bajwa. Salama? Unaendeleaje? Unaongea na Mwijage, yule kijana anayedili na masuala ya afya na bidhaa za tiba lishe, mwenye bawasiri na kadhalika. Ni save namba yangu, ile namba yangu hiyo. Takutumia information mzee wangu yani. Mwanangu Mwijage, bana mzee nimefurahi sana kuongea na wewe leo. Wewe ni mtu open minded sana mzee yani. Umekubali kunisikiliza mimi kijana wako yani. I say, no kawaida tu mzee, ubarikiwe sana una imani. Umenipata? Namwacha yule mzee. Kumbuka yule mzee nilikutana naye anifahamu, sio hivyo? Sasa hivi mzee amekuwa ni warm, amenijua mimi ni nani. Amenisave kwenye simu, sio hivyo au?
Na mimi ninachokifanya ni kwamba namtumia information yule mtu. Lengo langu sio nimuuzie jamani. Natuma pale information. Che, tezi dume ni nini? Unipata? Angalia madhara ya tezi dume kufanyia upasuaji. Umenipata point yangu? Namwacha yule mzee ananifahamu. Umenipata point yangu? Baada ya siku 3, siku 4, siku 5 nampigia nasema, mzee, vipi ulifuatilia ile video ya Dr. Janabi ya tezi dume? Eh, nilifuatilia mwanangu yani. I say, vipi mzee umeonaje ile? Eh, ni nzuri sana. Ah, kwa hiyo huwa mnafanyaje? Umenipata point yangu? Sio nimuuzie. Amenifahamu. Mzee, usave namba yangu lakini mzee mimi ni Mwijage. Mwijage mwanangu, ninayo hapa namba ninayo. Maanake nini? Maanake huyu amekuwa ni warm sasa, sio cold tena. Sio umenipata point yangu eh? Namuelimisha kuhusu dawa zetu, namtumia information zaidi, umenipata point yangu? Anaelewa. Mzee amekuwa baadaye hapa namtoa. Nikimpigia simu, ah, Mwijage mwanangu Mwijage, amekuwa hot. Umenipata point yangu eh? Amekuwa hot huyu, maanake ananijua sasa. Inawezekana huyu mzee nikampigia simu, mzee uko wapi? Ulisema unaishi na nini Kimara? Eh, naishi Kimara mzee, napita hapo Kimara hapo. Njoo mwanangu. Naenda kunywa maji pale kwa mzee. Sijamuuzia dawa, umenipata? Ila tunafahamiana sasa, ni relationship imekuwa mahusiano. Sio, unaelewa point yangu? Kwa hiyo unapochukua namba za watu nje, wale watu wakiwa hawajanunua bidhaa, unatakiwa ujenge mahusiano nao. Unajengenaje mahusiano nao? Unakuwa interested nao kwenye mambo yao ya afya zao, familia zao. Umenipata? Kwenye kujenga mahusiano tunatumia neno linaloitwa form. F stand for family. Mzee, familia yako nzima? Wanao wanaendeleaje? Wapo hapa Dar es Salaam mzee. Umepata point yangu eh? Form. O, occupation. Mzee, unajihusisha na nini? Siku tuliongea uko pastor. Unafanya kitu gani? Mzee anakuambia mimi bana, mimi na duka. Umenipata? Ah, unauza nini mzee? Nauza bidhaa za jumla na rejareja. Sasa safi sana mzee wangu yani. Umepata? Umepata? R ni recreation. Maana mzee vipi? Simba na Yanga leo umeenda? Ah, hamna, mimi sipendi mambo ya Simba na Yanga. Mzee unapenda nini sasa wewe mzee wangu? Ah, bana mimi bana napenda sana na nili kuangalia mieleka. Umejua recreation anafanyaga nini? Umepata point yangu eh? Tuko pamoja. M ni motivation au money. Motivation maana yake yule mzee kitu gani kina motivate? Umepata point yangu? Kuna watu watakwambia pale, mwingine anasema anajali afya yake zaidi, mwingine atakwambia anapenda wajukuu zake. Umepata point yangu? Something hapa. Maana yake huyu mtu na mahusiano naye sasa. Maana yake huyu kumuuzia rahisi. Ndio maana sometimes unachukua namba ya mtu, unapompigia simu siku ya kwanza hajaja, siku ya pili hajaja, unamwacha. Kumbuka ukimpigia simu siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano anakuambia Priscilla, ah, nilikuwa nimebana. Maana yake anakujua sasa. Sio unaelewa point yangu? Maana yake kutoka hapa kuja hapa kwenda hapa anakuwa hot. Sio unaelewa jamani? Sasa kitu cha muhimu ni hichi hapa katika prospecting. Unatakiwa ufanye prospecting ni part ya maisha yako, ila sio una block muda wa kwenda kuprospect. Sio unaelewa nikisema hivyo? Eh, maana yake hivi, unatoka nyumbani unakuja ofisini, hauja prospect. Unafika ofisini unakaa, baada ya kukaa unasema sasa jamani tunaenda tuka prospect sasa. Ndio mnaenda sasa ku prospect. Mnaongea na watu, mkimaliza kuongea na watu, mnaacha kuongea na watu, mnarudi nyumbani, mnarudi ofisini mnakaa. Ila mkiwa mnaenda tena nyumbani, kwa sababu hamjapanga ku prospect, hamprospect. Mnaenda nyumbani hadi mnafika nyumbani. Sasa hapo unakuwa umepigwa kwenye hii biashara. Yaani umeyumba vibaya mno. Maana wewe prospecting inatakiwa iwe part ya maisha yako. Eh, maana yake hivi, ukiamka asubuhi unajua mimi natakiwa kila mtu niongee, nikutana naye niongee naye. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo upo kwenye daladala unaongea naye, kanisani unaongea naye, popote pale umetoka kazini umerudi unaongea na watu. Unaweza ukajikuta unapeleka dawa kwa mgonjwa, ukifika kwa mgonjwa umeongea na watu 30. Unatakiwa ublock muda wa kuprospect. Inatakiwa kuprospect iwe part ya maisha yako. Yaani ujichallenge mpaka kwenye daladala nimeongea na watu. Kanisani, yaani tayari unaweza kujikuta kutoka kanisani hadi hapa sema sasa leo natembea hapa. Huu mwendo. Hey, hello mama, shikamoo mama. Unampigia. Yeah, mama. Umefika ofisini watu 40 unao. Unajikuta una save muda wako vizuri. Watu wengi wanachokifanya ni kwamba nini? Wana block time ya kuprospect. Unatakiwa ublock time ya kuprospect sehemu hii moja kwenye mitandao ya kijamii peke yake. Ndio ambapo una block time kwamba huu ni muda wa kuprospect saa 5 mpaka saa 6. Hapa naenda kupitch watu. Umeelewa point yangu? Na hiyo utawafundisha. Lakini huko duniani inatakiwa hiyo part ya maisha yako. Ukizoea hivyo utajikuta umeenda msikiti, kanisani, umeenda kwenye msiba, unaongea na kila mtu pale, unapitch. Automatic imetokea. Hiyo ni challenge ambayo unatakiwa ujiwekee. Usi block time ya kuprospect. Kwamba eti mimi kuanzia saa 4 mpaka saa 6 natoka nje, umepigwa. Unatakiwa useme hivi, ninapokutana na watu sehemu yoyote wakati wowote na prospect. Inawezekana ikawa umeshatoka kazini, wakati unaenda kazini unapelekea dawa mteja. Ndio maana mimi nilikuwa najenga team mwanzoni sana pale mwanzoni na speed. Nilikuwa napeleka dawa zangu mwenyewe. Kwa hiyo na muda wangu wa kudeliver. Unajua kwa sababu gani? Najua nikiingia kwenye ile ofisi ile, tawanyosha wote kwenye ile ofisi.
Umenipata? Kwa hiyo nafika pale ofisi yangu, tata tata, nimeingia mle na dawa zangu. Mama nimepitch, nipeperusha. Nimepitch. Unanipata point yangu? Nimejikuta hapa naondoka na watu wengine wengi. Hiyo ndio naona jamani. Tuko vizuri eh? Haya. Sasa kwenye kuprospect, vile vile kwenye kujenga biashara, sawa? Watu ambao wanataka kuwajoin kwenye biashara hii, sawa? Hakikisha wenyewe una prospect. Maana umeona mtu ni mzuri, lazima ukampitch wewe mtu. Usiogope kwenda kumpitch. Unafanya hivi. Kama kawaida, unamwangalia machoni, unamshika mkono, unatabasamu. Baada ya hapo naambia bana, mimi naitwa Mwijage. Mimi nafanya kazi kampuni ya Bright Future. Tunajihusisha na kuwaelimisha watu namna ambavyo wanaweza kujiongezea kipato kwa kusambaza bidhaa za tibalishe. Umenipata? Tunafungua kwa spidi kubwa sana Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatafuta watu ambao ni waelewa, ambao wanapenda kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao. Okay? Mara nyingi unaweza kufanya hivi sasa. Mzee, unamfahamu mtu yeyote ambaye ni muelewa hapa eneo hili ambaye anapenda kujiongeza kipato? Sio yeye yani. Umeelewa point yangu eh? Sasa mtu aliye serious atakwambia hivi, kwa hiyo mnafanya nini? Umenipata point yangu? Atakwambia sema kawaida unapita kwenda kujielimisha, sawa? Namba yako ya simu ni iko wapi? Naweza namba yako ya simu ni iko wapi? Nipe hapa ili niweze kutumia information, alafu tunaweza kupita kwenye semina zetu. Ofisi zetu sisi ziko pale sehemu fulani. Umenipata point yangu? Unaondoka. Au ni watu ambao wanataka kuambia biashara, ndio unavyowapichi hivyo. Na hiyo inaanzaga slow. Jamani, tunaelewana eh? Tuko vizuri? Mmeiva au? Mama, mmenielewa au? Ndio hivyo. Sasa hiyo ya kuprospect, umeona mtu mzuri, mimi watu wa aina gani? Watu wa biashara ni kuanzia miaka 35 kushuka chini. Watu wa dawa ni watu wazima kuanzia miaka 35 40 kwenda juu. Ila ukimwona mtu ambaye miaka 35 40 alafu kama vile hana hela hela hivi, unampichi biashara. Simeelewa point yangu eh? Kwa hiyo unachagua, usiende kwa vijana, achana na vijana chini ya miaka 20 hawa, achana nao kabisa. Anzia miaka 30 hapo namuona mtu wa maana. Chagua watu ambao unaongea nao. Ukimwona kijana kavaa vizuri, anaeleweka, ana ambition. Umenipata point yangu? Unaona mpishi. Umeelewa jamani eh? Asanteni jamani.